Katika vitabu mbalimbali vya Biblia vinaeleza kwamba ipo siku moja Yesu Kristo atarejea duniani, kwa maana ipo siku Yesu Kristo atarudi duniani. Lakini swali ambalo wamekuwa wakijiuliza watu wengi ni kwamba Yesu Kristo atarejea siku gani na ataweza kurejea duniani kufanya nini? Kwa maana watu wanajiuliza Yesu akirudi anarudi kufanya nini? Na leo Best TV tunakwenda kuangaza sababu ambayo itampelekea Yesu Kristo kurejea duniani. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa, na bila kupoteza muda wacha tuangaze. Ripoti mbalimbali katika dini zote mbili zinaelezea kwamba kwa upande wa Waislamu wanaeleza kwamba lipo jitu liitwalo Masihi Dajjal litakuja duniani, lakini pia kwa upande wa dini ya Kikristo inaelezwa ya kwamba lipo jitu ambalo linaitwa Mpinga Kristo ambalo litakuja duniani. Huyu ni mtu mmoja. Wakristo wao wanamuita Mpinga Kristo, lakini Waislamu wao wanamuita Masihi Dajjal. Hili litakuwa ni jitu ambalo lina jicho moja na litakuwa na uwezo mkubwa kweli kweli. Jitu hili Masihi Dajjal ama Mpinga Kristo atasema yeye ni Mungu, na kwa yule mtu ambaye hatomwamini atataka ampe mtihani. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakamwambia kuwa awafufulie wazazi wao. Jitu hili Masihi Dajjal linaweza kufufua, kwa maana litaweza kuwafufua wazazi wao na kurudi wazima kabisa. Hivyo kwa wale watu ambao watakubali lenyewe ni Mungu, litawapiga muhuri na kuwa katika jeshi lake, na kwa wale watu ambao watakataa, basi watauawa kikatili mno na kutumbukizwa katika chemchem yenye maji ya moto, lakini pia katika kikaango chenye mafuta ya moto, kuwa kama mfano kwa watu wengine ambao watakataa. Hivyo kwa wale watu ambao wapo karibu sana na Mungu, ndio watu ambao wataweza kukataa kuwa Masihi Dajjali ama Mpinga Kristo siyo Mungu. Lakini kwa wale watu ambao ni waovu, wao watakubaliana na Masihi Dajjal ama Mpinga Kristo yeye ndiyo Mungu. Hivyo basi hao ndio watu ambao watakaoangamia katika siku hiyo. Sasa basi kuna baadhi ya watu ambao watakuja kuokolewa na Yesu Kristo. Hivyo basi ili Yesu Kristo aweze kurejea duniani, ni lazima jitu aina ya Masihi Dajjal ama Mpinga Kristo lije duniani lifanye mabala yake, na Yesu ndio atakuja kuweza kuokoa watu wake. Hivyo Yesu atakuja mara baada ya Mpinga Kristo ama Masihi Dajjali kuja duniani, na hiyo ndio sababu ambayo inamfanya Yesu kurudi duniani. Je, ulikuwa ukifahamu kuwa Yesu atakuja duniani kwa ajili ya Mpinga Kristo ama Masihi Dajjal? Andika hapo katika sehemu ya comment.